Karibu sana katika sehemu hii ya 12 ya simulizi iitwayo Sikio la Kufa. Msimuliaji wako ni mimi Director Oen, lakini mtunzi na mwandishi wa simulizi hii akiwa ni LOVI Pius Kijogoo. Lakini simulizi hii ikiwa imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwasiliana nao kupitia nambari ya simu 0712 50 51 63. Lakini kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix na ile ya Simulizi Mix 5 in 1 unaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi, ikiwemo ya Ulimwengu wa Kutisha iliyotungwa na Bwana Hans Maslin, lakini pia imesimuliwa na Bwana Felix Mwenda. Ni simulizi nzuri sana, usikose kuisikiliza. Inapatikana ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix. Ingia YouTube, search Ulimwengu wa Kutisha 01, yani utakuwa umepata sehemu ya kwanza, Ulimwengu wa Kutisha 02 kwa sehemu ya pili na sehemu zote mpaka sehemu ya 55, ambayo ndio mwisho wa simulizi hiyo nzuri iliyobeba mambo ya kutisha na ya kichawi iitwayo Ulimwengu wa Kutisha. Usahau lakini pia kutufollow Instagram, lakini pia kudownload application ya Simulizi Mix ambayo unaweza kupata pia simulizi zote zinazoandaliwa na Simulizi Mix kupitia application yetu. Katika sehemu ya 11 tuliishia wakati Salome na Peter wamerejea tena katika ulimwengu wa 6 kwa 6, na tuliwacha wakiendelea kufanya yao, kwamba Peter alichukua kanga na kuanza kumfuta Salome jasho. Amui Peter kuogopa kabisa, kwani maneno ya Salome yalizidi kumtia moyo. Ni sehemu ya 12 tunaendelea. Masaa nayo yalizidi kusonga mbele katika hali ya utulivu kabisa, ndipo Salome akaelekea jikoni kwa ajili ya kuandaa chakula cha jioni. Kwani siku hiyo aliandaa dagaa za kukaanga pamoja na ugali, wakati Peter yeye akielekea nje ili apigwe na kiupepo kutokana na kazi nzuri aliyoifanya juu ya mwili wa Salome. Kwanza Peter hakuamini kabisa kama ni Salome yule anayemuona kuweza kufanya naye tendo lile. I say, Salome ukimuona kajazia kweli. Ukimuona kwa haraka unaweza kujua kwamba ni shape la kutengeneza, kumbe sio kweli, ni umbile lake la kuzaliwa nalo. Ama kweli kijana Peter alijiona kwamba ni mwenye bahati, huku akijisifu kwamba jiji la Dar es Salaam limempokea vizuri. Aliendelea kujipigapiga kifuani kwake kwa jeuri huku akisema kwamba kweli mimi Peter ni kidume kweli. Salome kaelewa kazi yangu, katu hawezi kuniacha. Salome ana mapenzi ya dhati, sidhani kama ana mpenzi mwingine zaidi yangu. Mimi Msukuma kutoka Mwanza. Mida ya saa 2 za usiku, John pamoja na mkewe walikuwa wanaingia nyumbani wakitokea kazini. Aisha alikuwa amejawa na tabasamu nzuri akionekana na furaha tele ndani ya moyo wake. John alimkuta Peter akiwa amekaa nje, ndipo akamuuliza, "Vipi Msukuma, naje tunakusumbua sana eh?" John aliongea maneno hayo huku akiwa anacheka sana, ndipo Peter naye akajibu kwamba ni kweli kaka John, ila saizi kidogo ni angalau nimeanza kuzoea zoea joto la Dar. Si unajua kule kwetu Mwanza kuna hali ya kiubaridi sana, na ukifikiria sisi tunaishi milimani kama tumbili vile. John alicheka tena. Peter, una vituko sana eh? Haya, naambia kuwa naendeleaje na umewapa chakula cha kutosha? Peter akajibu, ndio kaka, wanaendelea vizuri na nimewapa chakula cha kutosha kabisa. Hata idadi ya mayai leo imeongezeka. John aliondoka zake na kuelekea ndani, akakuta tayari mke wake kamwandalia maji ya kuoga. Aisha alipeleka taulo mpaka bafuni, na ndipo John akaelekea bafuni kwa ajili ya kuusafisha mwili wake. Salome alikuwa ameivisha chakula tayari, hivyo akakitenga katika meza maalum kwa ajili ya zoezi hilo. Wakiwa mezani wanakula, walionekana wenye furaha sana, kama mfano mzuri wa familia bora. Salome alikuwa akijaribu kumkonyeza Peter huku akionyesha ishara fulani za kimahaba, akiashiria kwamba Salome alitaka aende akamlishe Peter. Kumbe John alikuwa akimfuatilia sana Salome, ndipo akaona Salome akionyesha baadhi ya ishara, ila John alizipuuzia, hakutaka kufuatilia sana. Baada ya kumaliza kula chakula, John pamoja na Aisha walisimama na kuelekea chumbani kwa ajili ya kupumzika. Kisha Peter naye akaondoka, ila alibaki Salome mwenyewe akitoa vyombo mezani na kufanya usafi katika maeneo yaliyokuwa machafu. Dakika 25 zilipopita, nyumba nzima ilikuwa Kimya kuashiria kwamba watu wote wamelala. Giza nene pamoja na mbu ndio vilikuwa vikitawala nyumba kwa wakati huo wa usiku. Baada ya miezi 6 kupita, ilikuwa ni siku ya Jumapili mida ya saa 4 asubuhi. John pamoja na mke wake siku hiyo hawakuenda kazini, kwani walikuwa wanasubiri mzigo wa nguo walioagiza kutoka Dubai. Basi walikuwa wamekaa katika moja ya bustani zao nzuri za nyumba ile. Walikuwa wakisimuliana matukio mbalimbali ya zamani huku wakicheka. Peter naye hakusita kusimulia historia ya maisha yake pindi akiwa Mwanza. Kumbe alikuwa akivua samaki ziwa Victoria, ila siku moja mtumbwi wao ulipinduka, wenzake watatu wakafa, akabahatika kuokolewa yeye peke yake. Na hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa iliyomfanya Peter akimbilie Dar es Salaam kutafuta maisha kwa namna nyingine. Walikuwa wamekaa watatu tu, ndipo John akauliza, "Jamani, Salome yuko wapi? Mbona simuoni hapa?" Peter akajibu kwamba Salome nimemuona yupo kule nyuma ya nyumba akiwa anapika. Aisha akaenda kumfuata Salome. Ndipo akamuuliza kawaje tena? Salome akajibu kwamba najisikia sana kichefuchefu, yaani siku hizi nikisikia harufu tu ya dagaa natapika sana. Aisha naye akasema kwamba nikajua ni mimi mwenyewe tu najisikia kichefuchefu, kumbe hata wewe mdogo wangu. Mimi siku hizi natamani sana samaki chukuchuku aliyewekwa vitunguu tu pamoja na ndimu. Na ndio maana siku hizi napenda sana kutafuna maembe mabichi. Sijui nina minyoo. John naye akakazia kauli ya mke wake huku akisema, kweli kabisa mke wangu, hiyo itakuwa ni minyoo, na ndio maana kila siku na ukataza kupenda kula kula kachumbari, na hayo ndo madhara yake sasa. Salome aliguna kwa dharau huku akisema, mnasema kwamba ni minyoo eh? Basi itakuwa minyoo ya mwendo kasi. Subiri muone jinsi minyoo hiyo itakavyoongeza familia hapa ndani. Aisha alicheka huku akisema, naona mdogo wangu nataka kuugua kichaa wewe. Hujui kuna minyoo mibaya sana unaweza kuleta kifo, nikategemea utasema ugonjwa utapunguza familia, wewe unasema itaongeza familia. Tazama ulikuwa unatapika eh? Ngoja mimi ninyamaze. Nisi nikaongea sana nikaa kama nakufuru vile. Hatimaye jua lilikuwa linazama sasa, giza nalo likaanza kuuvamia mji. Ndipo Aisha pamoja na Salome walipoelekea jikoni kupika, huku Peter akienda kuwapa kuku dawa ya vitamin. John akaelekea zake ndani kwenda kutazama mpira, kwani alikuwa ni shabiki mkubwa sana wa ligi za Ulaya. Mida ya saa 2:30 usiku chakula kilikuwa tayari mezani. Ndipo akaanza kula katika hali ya utulivu. Zoezi hilo lilikamilika, kila mtu akaelekea katika chumba chake kwenda kujipumzisha. Aisha alikuwa chumbani pamoja na mume wake aliyemkumbatia mumewe huku akisema, mume wangu, hongera sana kwa kazi nzuri. Kwani nina mimba na ndio maana natapika sana. Nachagua vyakula na pia mwezi huu sijaona siku zangu za hedhi. Kiukweli John alifurahi sana huku akilukaluka kitandani kama mtoto mdogo, kisha akasema, asante sana mke wangu kwa zawadi hii ya ushindi. Kwani nilisubiri muda mrefu kuisikia kauli kama hiyo kutoka kwako. Nakupenda sana mke wangu na nitaitunza mimba hiyo kwa miezi yote 9. Kwa upande wa Salome hali ilikuwa tofauti. Alikuwa ameshapima na kugundua kwamba ana mimba. Akaanza kujiuliza maswali mengi kwamba sasa hii mimba ni ya nani kati ya shemeji au Peter? Hebu ngoja kwanza. Siku ile nilipokuwa siku za hatari nikalala na yule, okay. Nishamjua mwenye mimba hii. Ila sitamwambia mtoto mpaka siku ninapoingia kabrini. Lakini nitakachokifanya nitamwambia Peter kwamba nina mimba yake, kisha nitamwambia shemeji naye kuwa nina mimba yake. Yaani mimi mwenyewe ndiye nitakayekuwa najua ukweli kuhusu mhusika wa mimba hii. Salome alichukua simu yake ya mkononi akamtumia Peter ujumbe mfupi wa maandishi uliosomeka hivi: mpenzi wangu Peter, nakupenda sana kuliko mtu yoyote hapa duniani. Napenda kukuambia kwamba nina mimba yako. Asante sana na pia nimekumisi, pokea busu langu. Mwa, mwa. Simu ya Peter iliwaka taa kuashiria kwamba kuna ujumbe umeingia. Peter alipofungua na kuanza kusoma alishtuka sana, kisha naye akajibu kwamba Asante sana mpenzi wangu, na siku nyingi sana nilikuwa natamani mtoto. Tena naomba awe wa kike ili nimpe jina la marehemu mama yangu ambaye aliitwa Zainabu. Siamini kabisa leo eti mimi nimekuwa baba kijacho. Ama kweli. Chini kwetu juu kwa Mungu. Hakuna binadamu anayeweza kuingilia mamlaka ya Mungu. Pamoja na umaskini wangu, leo nimepata msichana mwenye upendo wa pekee katika maisha yangu. Hayo yalikuwa ni maneno ya Peter. Je, unadhani mimba hii ni ya nani kati ya shemeji, mtu au Peter? Lakini je, hatujajua hiyo mimba ya Bibi Aisha iliingiaje na ilikuwaje? Je, ni kweli nayo mimba ya Aisha ni ya shemeji au ni ya Peter? Sidhani, sijawahi kusikia shemeji akitoka na Peter. Lakini tumeambiwa hii ilikuwa ni miezi 6 baadaye. Hatujajua hapo katikati ya ndani ya miezi 6 nini ambacho kilitokea. Hivyo basi kuweza kujua, usikose kuungana nami katika sehemu ya 13 ya simulizi hii nzuri itwayo Sikio la Kufa. Lakini usisahau kuonyesha utabiri hapa. Salome hajatuambia yeye anajua mimba ni ya nani, lakini wewe unaweza kutabiri kwamba mimba ni ya John au Peter. Basi andika John kama unahisi ni ya John, au andika Peter kama unahisi ni ya Peter, na katika sehemu zijazo basi tutaweza kupata majibu kwamba mimba hii ni ya nani kwa Salome, lakini kwa Aisha pia sijui. Natabiri tu kwamba inaweza ikawa ya John, inaweza ikawa ya Peter. Lakini comment hapo chini wewe unafikiria nini? Na kisha tukutane sehemu ya 13 kuweza kuendelea kujua ni nini hasa kilitokea ndani ya hiyo miezi 6 mpaka hawa watu wawili wakiwa na mimba sasa. Tukutane sehemu ya 13.